Yahweh, ndiwe Yahweh, ndiwe Yahweh, ndiwe Yahweh, ndiwe Yahweh, Alpha na Omega. Ndiwe Yahweh, Alpha na Omega. Ndiwe Yahweh, ndiwe Yahweh. Sina wa kufananisha na wewe, Mungu wangu, ndiwe Yahweh. Ndiwe Yahweh, Alpha na Omega. Ndiwe Yahweh, Alpha na Omega. Pasua bahari, nani kama wewe? Mungu wa uwezo. Pasua bahari ya Shamu, nani kama wewe? Wewe Mungu wa uweza na nguvu. Sauti zote, pasua bahari, Mungu wa uweza na nguvu, tunashuka mbele zako, wewe ni pasua.
Acha midomo yetu ikuabudu. Asante kwa matendo yako makuu. Tunalibariki jina lako, tunaliheshimu jina lako, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea enzi. Wewe ni Mungu, tenda muujiza katikati ya miungu. Wewe ni Mungu katikati ya miamba, wewe ni mwamba katikati ya wafalme, wewe ni mfalme. Tunaungana na wale wazee 24, tunaungana na wale wenye uhai wanne, tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka, tunasema mwenye enzi ni wewe, takatifu, mtakatifu, takatifu, mtakatifu, takatifu, mtakatifu. Sante, hebu mtukuze Bwana tu kwa maneno ya kinywa chako, mwadhimishe kwa maneno ya kinywa chako. Wewe hebu Bwana mtukuze tu, endelea kutamka sifa zake, tamka matendo makuu ya ajabu, kwa maana hatukujua tutaiona leo, hatukujua tutapita leo, hatukujua tutaiona asubuhi, lakini kwa neema yake. Yes, Lord. Sante Roho Mtakatifu, tunaamini uwepo wako, tunaamini uwepo wako, utukufu una wewe, enzi ina wewe, mamlaka una wewe. Hatuwezi peke yetu, tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji kibali chako, tunahitaji upendeleo wako, tunahitaji ukuu kutoka kwako, tunahitaji uweza wako, neema yako Bwana. Acha ukatuatamie, mtumie mtumishi wako sawasawa na neema ambayo Bwana umeachilia ndani yake. Na inatangaza Bwana, acha ukajidhihirishe kwetu, acha ukajifunue kwetu kwa sura nyingine tofauti na tulivyokuzoea. Neema yako Mungu ikaambatane na sisi. Tumoja aseme amen.
Ya leo nilipenda nizungumze juu ya uchanga wa kiroho. Lakini tuanze kusoma andiko la Waebrania sura ya 5 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Kama yupo msomaji mmoja anayependa kutusomea, karibu.
Waraka wa Waebrania sura ya 5 mstari kuanzia 11 hadi wa 14. Neno la Mungu linasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Amen.
Asante. Ukisikia ujumbe huo unavyosemwa kabla hatujafika mwisho, mwandishi au neno la Mungu linasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena juu yake, lakini analaumu ya kwamba ninyi hamna uwezo wa kusikia, hamna uwezo wa kujifunza, ni wavivu. Anasema maana muda umepita sana, muda umepita sana ambao mlipaswa muwe kwenye kiwango kingine cha imani na uelewa na makuzi ya kiroho, lakini bado mmekaa chini kwenye viwango vya chini. Nafurahia sana maandiko haya, maana yanalenga hicho nachokiongea. Mwandishi wa Waebrania aliandika waraka huu katika kifungu hicho akililaumu kanisa la Waebrania. Msiniulize aliwalaumu vipi. Aliwalaumu muda umeendelea tangu wamemjua Mungu, lakini hawaonyeshi maendeleo ya kukua. Aliwalaumu muda umeendelea tangu wameokoka, lakini wanapenda mafundisho ya maziwa, wanapenda mafundisho manyonge ya kwanza, ambayo anayafafanua mafundisho ya kwanza kwenye sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Nitakuja hapo. Bwana asifiwe sana. Sayansi ya makuzi ya kanisa, yani sayansi inayotufundisha namna kanisa linavyokuwa, inasema hivi. Bwana asifiwe sana. Labda kwanza nieleze, najua mnajua kanisa ni kitu gani. Maana hapa nimesema uchanga wa kiroho kanisani. Sasa anasema sayansi ya makuzi ya kanisa. Kanisa ni nini? Kanisa kwa tafsiri kamili ya Biblia, tuache tafsiri zilizozoeleka na zinazosikika mitaani. Tafsiri za mitaani, kanisa ni jengo na nyumba za ibada wanapokutana Wakristo kusali. Hilo ndio kanisa. Mara nyingi majengo haya yanatofautishwa kwa alama tofauti tofauti, maandishi makubwa au alama za msalaba juu na kadhalika. Na ukija mtaa huu ukawauliza watu, kuna kanisa lolote hapa? Kama hakuna jengo la kanisa, watasema hatuna kanisa mtaa huu. Lakini kuna Wakristo na waamini labda hata 500. Ila kanisa wanalolijua sio hilo ambalo liko ndani ya watu, hawalijui hilo. Mnaelewa? Kwa hiyo kanisa kwa tafsiri ya nje ni hivyo, lakini kwa kanisa kwa tafsiri ya Biblia ni jumla yote ya idadi ya waamini, jumla yote ya watakatifu, watu waliompa Yesu maisha yao na kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu waliompokea Yesu kwa Bwana wao, watu waliookoka, watu walioungama dhambi zao na kutubu, watu waliooshwa kwa damu ya Yesu.
Ya dhambi za dunia hii na kufanywa kuwa wapya katika utu mpya wa Kristo. Kanisa ni wanaume na wanawake waliomkubali Yesu kuwa Mwokozi wao, na hesabu hii inaanza tangu siku za Pentekoste, tangu siku ya Pentekoste mpaka siku ya kurudi kwa pili kwa Kristo duniani. Idadi ya wanaume na wanawake wa kabila na lugha na jamaa zote hizo watakaokuwepo katika tafsiri hiyo nayoiongea, hilo ndio kanisa. Wanaume na wanawake waliompa Yesu maisha yao na wakaokolewa, hilo ni kanisa. Kwa hiyo utaona kwa tafsiri hiyo ya kanisa, kanisa linaanza na mtu mmoja ambaye amekubali kuokoka na kumpa Yesu maisha yake, anaitwa kanisa. Lakini pia kanisa linaenda katika kundi la mahali pamoja, kundi la nchi na kundi lote la watakatifu duniani. Tunajumlishwa kuitwa kanisa. Sayansi ya makuzi ya kanisa kibibilia wanasema ili kanisa likue, kwa maana labda ya nje kwanza, ongezeko la watu, kunahitajika muunganiko wa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kunatakiwa kuwepo na mizizi. Jambo la pili, kuwe na shina. Jambo la tatu, kuwe na matawi. Jambo la nne, kuwe na vichara juu ya matawi vinavyozaa matunda. Tayari nimechora picha ya mti katika mawazo yako. Mti kama mche, mnaufahamu? Nimechora mti hapo, mwembe, mchungwa, mpera, chochote. Sasa nahusanisha hiyo picha ya mti na kanisa. Ili kanisa likue, hasa katika mfumo wa idadi, ni pamoja na kiroho. Lazima mtizamo huo wa picha ya kanisa ueleweke kwanza, alafu usimamiwe, na tutaona matokeo ya kanisa limekuwa. Najua hamjaelewa. Katika picha hiyo, mizizi iliyoko kwenye huu mti itachukua wahuduma wote kanisani, walimu, mitume, wainjilisti, wachungaji na manabii. Mizizi itachukua kila mwalimu wa Sunday school, mwalimu wa watoto, mwalimu wa watu wazima. Mizizi hii itachukua kila mtu anayepata fursa ya kuhutubu na kufundisha mbele ya watu wengine. Lakini huko mzizi mkubwa unaoshikilia huu mti, mzizi huu ni mchungaji wa kanisa ambaye ndiye mbeba maono mkuu wa kanisa. Baada ya mizizi, okay, kazi ya mizizi ni nini kwenye mti? Inatafuta huko chini chakula, maji, inafanyaje? Ikishayapata inapampu kwenye shina, alafu shina linabeba kile chakula, linatawanya kwenye matawi huko, na huko ndiko vinakwenda kupelekwa kwenye vikonyo vinavyozaa matunda. Mwisho wa siku, majira ya kuzaa matunda yanapofika, matunda yanazaa, yanazaliwa, na kisha mti ule unageuka kuwa faida sasa kwa aliyeupanda na kwa watu wengine wanafaidi yale matunda. Lakini mpaka kupata yale matunda kumekuwepo na ushirikiano mkubwa. Mizizi imefanya kazi yake. Shina ni waumini wa siku nyingi kanisani. Waumini wa siku nyingi kanisani. Usinipeleke unakotaka, pengine ungependa niseme wazee wa kanisa kiutawala. Siongei wazee wa kanisa. Anaweza kuwepo mzee wa kanisa, lakini kumbe hayuko hata kwenye sifa ya shina. Ila kiakili tunaamini hawezi kuwa mzee wa kanisa mchanga, basi atakuwa huko huko kwenye shina. Tafsiri yangu nimesema shina ni waumini wa siku nyingi kanisani. Hawa ni watu waliokuwa kanisani wakifundishwa, wamezoelea mafundisho, wanalijua neno. Neno la Kristo liko ndani yao kwa wingi, na kisha Si analijua neno, si ameukulia wokovu? Sasa kazi yake ni nini baada ya miaka 3, 4, 5 kuwa hapa kanisani? Kwa hiyo lazima ageuke kuwa mlishaji, mwelekezaji, mwonyaji, mshauri kwa watu wengine wanaokuja kanisani. Hiyo itakupa sifa uwe shina kwenye huu mti. Matawi, usiniambie ni watu gani hao. Ni viongozi wa vijana na wamama, ni wainjilisti wanaozunguka mitaani, vyovyote utakavyosema. Hayo ndio matawi. Unaona matawi na shina vinaoana, vinaungana. Tawi linachomoka kwenye shina. Wapendwa, mupo? Ni watu wanaotumika kugawanya chakula. Ni wainjilisti wahubirio habari njema, watu wahubirio habari njema, wapelekao mema, wanaotembelea nyumba za watu, wanapeleka neno la Bwana. Wandugu, mpo? Tunakwenda kwenye vikonyo. Vikonyo ni waumini wachanga wanaoingia kanisani. Nikisema waumini wachanga, nazungumza waumini ambao hawajakaa siku nyingi hapa kanisani. Utashangaa sana nikisema katika tafsiri hii na mti huu ninaueleza wa makuzi ya kanisa, hawa waumini mnawaita wachanga ndio wazaa kondoo, ndio waleta watu kanisani, ndio waleta roho mpya za watu kwa Kristo. Lakini ili wafanikiwe kufanya hivyo, lazima huu mti uwe umecheza, umetimiza nafasi yake yote kuwezesha waumini hawa wachanga wazae. Wapendwa, mpo? Naomba niseme tena, tunao waumini wapya wana miezi 3, wana miezi 4, wana miezi 6. Sitaki kuvusha mtu huyo zaidi ya mwaka mmoja. Wamo kanisani, walipoingia hapa kanisani wakaanguka kwenye mikono yenu, wakaanguka kwenye mikono ya wainjilisti, mikono ya viongozi wa wamama, mikono ya viongozi wa vijana. Lakini hawa viongozi wa vijana na wamama na wainjilisti na viongozi wa kwaya na walimu wa watoto wako chini ya watu wa siku nyingi ndani ya kanisa hili, watu wanaojua ramani na maono ya mchungaji wa kanisa hili, wanaosema tulitoka hapa, sasa tuko hapa, tunakwenda mahali fulani, wanaoweza kumshauri mwenyekiti wa wamama hata kama yeye sio kiongozi wa wamama, hata kama sio kiongozi wa mama. Ukiwa kiongozi wa mama sio kwamba wewe unajua kila kitu na kwamba unaogopa usishauriwe. Yule mama anajua sana, anamjua Mungu, analijua neno, anajua maadili, anajua ulipokosea. Kwa hiyo akija akasema nisamehe mwenyekiti, na ushauri tu wa upole, nadhani A, B, C, D ikifanyika hivi na hivi na hivi tunaweza tukawa na matokeo mazuri zaidi. Hilo ni shina la kanisa. Sio lazima awe ametangazwa kanisani hapa ni mzee wa kanisa au ni shemasi, hapana. Na anatendea haki ile nafasi yake ya ukongwe na ushina kwenye kanisa. Wanaozaa kondoo wengi kanisani na kuwaleta watu kanisani, wanaofanya kanisa liongezeke idadi ya waumini kanisani, si wengine, ni waongofu wapya. Hebu watu ambao mmeokoka hapa kanisani, mna miezi 6, yani miezi 6. Okay, nitaka kusema mnyoshe mikono, hata sitaki mnyoshe mikono, sitaki. Miezi 6, miezi 8, mwaka mmoja, naomba kanisa zima muelewe uwezekano wa watu hao kufanya kanisa hili liongezeke kiidadi ni mkubwa. Hao ndio kondoo, hao ndio wazaaji, hao ndio wabeba mimba za kuzaa watu kanisani. Hivyo ndio vikonyo. Mti ukichanua unataka kuzaa maembe, ukaenda ukakata vile vikonyo, utabaki na mti lina majani, lakini hautapata maembe. Mumeelewa? Hawa waumini wapya tunawadharau, tunawaona Waheshimuni watu hawa pamoja na uchanga wao, pamoja na tope zao, tope walikotoka huko wamechafuka. Waheshimuni na watumieni vizuri, watafanya kanisa liongezeke sana. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa wamekuja kanisani muda mfupi tu ndio wametoka duniani, bado wana connection, wana maunganiko, bado wana mawasiliano na magereza walimokuwa, bado wafungwa walioko huko wanawasikia, wakiongea watawaelewa, wakibisha ukuta, toka, mimi nimeshavuka gereza, niko nje. Atasikia mfungwa mle ndani, anasema huyu ni fulani anaongea, ni kweli tulikuwa naye mpaka juzi, hivi kweli amewezaje akatoka hapa? Mnanielewa hamuelewi? Watu hawa bado baa walizokunywa hata leo, pengine mmiliki wa baa anajua ni mteja wake bado. Madanguro huko walikokuwa wanatembea, si ajabu bado wanawatarajia kuwa wateja wao, hawajajua huyu mtu ana nafasi ya kuwaleta watu kwa Yesu. Yeye akiwaenda vijiweni, akikuta wavuta madawa, wakimwona wanaanza kuzezeteka, wanamsemesha lugha yao, atawaambia washikaji, sikilizeni, hiyo biashara nimeshaitoka, sasa nina Yesu moyoni. Na washauri tena, hajui kuhubiri hivyo hivyo, na washauri badilikeni, acheni ushetani huu. Yeye atajua ninavyoongea nao. Kweli mshikaji, sasa na mimi bwana, hii hali sitaki kabisa bwana, basi na mimi utanipeleka bwana, njoo twende, mimi sitaki ujinga wenu tena. Anawatukana na anawahubiri. Siku mbili kapata wangapi? Wawili. Mnashangaa Jumapili moja wamemfuata wawili, bado ana connection huko. Leo mtu hapa, ninyi wote hapa sio wachungaji, lakini unaweza ukapita kwenye ubaraza wa watu wanaongea, kwa sababu wanakujua ni mlokole, wanabadili mada. Alafu unashangaa wanaanza kukuita, mchungaji, karibu bwana, umefika, mchungaji. Ghafla unashangaa mkutano ule unatawanyika wote, maana wanajua tulichokuwa tunakiongea na huyu mtu havihusiani. Sasa umekukimbia, utahubiri nani? Utaongea na nani injili? Lakini sio yule. Yule akienda kwao watamsikiliza. Bwana, wewe bwana, siku hizi umebadilika bwana, tuambie bwana, hivi umefanya fanyaje ndugu yangu? Naomba niseme tena, kama mnataka mjitambue, leeni waongofu wapya kwa bidii yenu yote. Mtakuwa wajabu sana. Ibada inapokwisha, mnaunda vikundi vya waumini wa siku nyingi tu, ndo mnakaa mnachati, mnapigizana mikono, mnapiga story. Muumini mpya anabaki anatangatanga, haoni urafiki ndani ya kanisa. Unfriendly congregation ni moja ya sifa itayozuia kanisa kukua. Kanisa lisilo la kirafiki. Ongea na mtu mchanga, mwambie tangu umeingia kanisani tumebarikiwa na wewe. Wewe ni kijana wa pekee sana, twende unywe soda. Uchoyo tu unawaumiza. Toa hela mpe soda. Huyo unayempa soda leo unajuaje kesho yeye atakupa suti? Mpe soda, mwambie twende, una hela ya daladala? Usijali mama, usijali kaka. Bwana, chukua tu hela ya daladala. Kwa nini utasifiri? Niko katikati ya watu wanaonijua. Siku mbili kakunjiwa shati kwenye bahasha, shati la kuvaa. Anaambiwa nimekubariki na hili ndugu yangu, Mungu akutie nguvu. Siku mbili kaambiwa, bwana, hebu tuambie unajishughulisha na nini? Je, unaonaje tukikupa karanga hivi unaweza ukauza kidogo ukajisaidia? Hata kama atashindwa umtaji ukafa, lakini anaona na watu wanaonithamini maisha yangu. Haleluya. Leeni waongofu wapya vizuri. Wadada, changamkeni. Unajua ufalme huwa hautaki kuzubana ujinga ujinga. Wewe ni mtu gani? Ufalme huu na watu wanaojitambua, wajanja, waelewa, wenye akili. Wewe umeingiaje kwenye ufalme huu? Mtoto wa mbwa ni mbwa, mtoto wa nyumbu ni nyumbu, mtoto wa fisi ni fisi tu. Hata akitembea unaona huyu ni fisi anapita hapa. Ndivyo hivyo hivyo walivyo watoto wa mabata na nguruwe. Kila aina ya uzao inafanana shina lililokizaa. Wewe ni wa Mungu ndio, mwana wa Mungu ndio, mzaliwa na Mungu ndio. Fanana na Mungu. Akili yako, uwezo wako.
Tufanane Mungu wetu. Haleluya. Katika umoja huu na mwili huu hatuna Masai, hatuna Msukuma, hatuna Mzaramo, hatuna Mkuria, hatuna Mnyakyusa, hatuna Mhehe. Ufalme huu ni ufalme mmoja wa Mungu mmoja, wa Roho mmoja, wa ubatizo mmoja. Tupendane na tuheshimu na kuangalia sana roho mpya zinazokuja kanisani. Mafundisho ya kwanza tunasema tumeyasahau ni yale mafundisho yanamjenga muumini kama msingi pale anapokuwa amekuja kwa Mungu. Yaani hao ndio mafundisho msingi yanayojenga msingi wa mahusiano yako na Mungu. Mafundisho hayo yanajumulisha toba na imani yako kwa Mungu. Mafundisho yale uliyoelekezwa, ufalme wa Mungu ili uingie lazima utubu. Toba ni kugeuka na kubadilika. Toba ni kuvua utu wa kale wa dhambi na kuishi maisha mapya. Mafundisho hayo unaweza ukayasahau. Mafundisho hayo ni mafundisho yanayohusu ubatizo, mafundisho ya kuwekewa mikono. Ulipokuwa unaitwa mbele ya madhabahu unawekewa mikono, unaombewa kwa ajili ya utumishi na viapo ulivyokuwa unapewa. Watu wanasahau. Mafundisho hayo ni pamoja na mafundisho kuhusu siku zijazo, siku za mbele, siku za kunyakuliwa kwa kanisa na hukumu ambayo ipo mbele yetu kanisa na ulimwengu. Nikisema kusahau mafundisho ya kwanza, sina maana tu yaache. Sina maana kuelekezwa kujitenga na dunia, kusoma Biblia, kukiri wokovu wako mbele ya watu. Sina maana mafundisho hayo tuyaache. Ulipookoka si uliambiwa hatua zile za muumini za kwanza: badilika, jitenge na marafiki wabaya, acha sherehe mbaya, soma neno la Mungu kila siku, hudhuria ibada, toa sadaka, mtolee Mungu zaka, uwe mwaminifu mbele za Bwana na kadhalika. Hayo ni mafundisho ya awali. Sasa watu wanayasahau hata hayo. Lakini dalili ya tatu ni mtu anaposhindwa kuweka katika vitendo yale anayojifunza. Kutokuweka katika vitendo unachojifunza. Mafundisho na mahubiri unayopewa unaposhindwa kuyaweka katika vitendo ni uchanga, ni dalili moja. Kila siku unakuja hapo unaambiwa tupendane. Unaambiwa sasa tulete watu kwa Yesu. Unaambiwa sasa jitahidi wewe unaamka unaomba mpaka usiku. Unaambiwa sasa tusiwepo jamani, tusimuibie Mungu zaka. Funga zaka yako kwenye bahasha, Jumapili njoo nayo kanisani au Jumanne. Pale kanisani kwetu mimi sina Jumapili wala Jumanne. Nimesema ni ule uwezo wa mtu kukosa uwezo wa kufundisha, kutokuweza kufundisha. Hilo ni kubwa sana kwenye paragrafu hii tulivyoliongea. Kutokuweza kufanyaje? Kufundisha wengine. Alisema muda mliopaswa kuwa walimu sasa mmeshindwa. Mmebaki kutekateka tu, mnatetemeka tu, mateketeke tu kama mapapai, mnasubiri muendelee kulishwa mafundisho tena yale ya awali. Uwezo wa kushindwa kufundisha. Ninaamini mtu akikaa kanisani mwaka mmoja ana uwezo wa kufundisha watu wengine. Una uwezo huo. Sasa huu ni mwaka wako wa pili, wa tatu huko kanisani na huwezi kufundisha watu. Kwa nini usiseme una dalili za uchanga? Utajua lini kufundisha watu wengine? Nafasi isingetosha niwaambie, mwanamke yule mkahaba wa Samaria alipokutana na Yesu hakukaa siku 5 ndio aende kuhubiri Injili kwenye mji wa Samaria na kuwaleta watu kwa Yesu. Ulikuwa muda mfupi, labda lisaa au nusu saa. Jamani, kweli si kweli? Mgerasi waliyekutana na Yesu pale pwani ya bahari, aliyekuwa amefunga njia ile ya makaburini watu wasipite, Yesu alipokwenda akamuokoa. Hakukaa na Yesu hata siku nzima. Maandiko yanasema Yesu wakati anapanda kwenye chombo aondoke, yule mgonjwa naye Na tunapaswa tufanye uhamisho. Mtoke kwenye mfumo wa kujiita waumini wa kanisa hili, mjiite wanafunzi wa Yesu ndani ya kanisa hili. Mbadilishe mtizamo wa kufikiri kwenu. Umekaa kanisani hukui, kila siku mambo yote hujui. Wewe hakuna siku unatuambia nimeombea mtu sala ya toba, nimemleta kwa Yesu. Mpaka wagonjwa wa malaria unamshika mkono, mtafute mchungaji kwenye simu. Mchungaji uko wapi? Baba yangu askofu, nilitaka nije hapo, nina mgonjwa. Anaumwa nini? Ana malaria, anaumwa kweli, anatetemeka sana. Si umweke mkono. Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ndio waaminio wana mafuta. Weka mkono, kemea ile roho. Mungu ambaye yuko juu ya mtumishi wa Bwana, Mungu yule yule amekupaka mafuta wewe. Sisi sote hapa ni makuhani wa kifalme. Weka mkono, muombee sala ya toba. Ombea sala ya toba. Ombea hao watu sala ya toba huko. Leta watu kanisani. Muamke. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Muamke. Ufalme huu unatudai kuamka. Fanya unachoweza kufanya muda uliobaki mbele yako. Fanya, tuamke. Uza nyanya zako sana, uza mchele wako sokoni sana, uza mgahawa wako sana, hubiri injili sana, lete watu kwa Yesu sana. Amina. Tukiendelea kubakia na dalili za uchanga hizi, naomba uelewe mambo yafuatayo. Pole pole roho ya kuasi itanyemelea maisha ya mtu huyu ambaye hataki kukua. Nimesema athari na hatari inayoweza kumpata mtu ambaye hataki kukua kiroho, manake akabakia tu katika maisha ya uchanga wa kiroho. Hatari moja kubwa ni kwamba roho ya kuasi na kurudi nyuma na kuanguka itamnyemelea, itamkamata. Maana ameokolewa, amekombolewa, lakini hataki kujiachia kwenda mbele za Bwana aliyemuita na kukua au kuongezeka katika imani na ufahamu wa Mungu. Sasa kama nataka nikwambie dalili za kuasi pia mbili tatu nitaziongea haraka. Lakini hizi ninapoziongea kama dalili za kuasi, ujue zinamfuata mtu ambaye ameokoka ila hataki kukua. Wapendwa, mpo? Ameokoka lakini hataki kukua kiimani. Kukua ni rahisi, ni swala lako. Tunasemaga mara nyingi, you do the possible and God will do the impossible. Possible yako ni ipi? Possible yako ni kusoma neno, ni kuomba, ni kujitakasa, ni kumlilia Bwana, ni kushiriki katika shughuli na huduma na utumishi mbalimbali wa kikanisa. Hayo yapo kwenye uwezo wako. Yale yasiyowezekana Mungu atayafanya. Mnanielewa? Do the possible. Possible yako ni ipi? Kuja ibadani. Wewe lete moyo wako. Huwezi kujitakasa, lakini una uwezo wa kubeba moyo wako ukauleta kwenye kiti madhabahuni. Bwana atakutakasa kwa hizo. Bwana atakufundisha. Kila unachoweza kukifanya kifanye. Vile vilivyo nje ya uwezo wako Mungu atavifanya. Wapendwa, kweli si kweli? Huwezi kujibariki mwenyewe, lakini una uwezo wa kumtolea Mungu zaka. Alafu yaliyo upande wa Mungu, Mungu atayafanya. Sasa sio ukae faa umenyosha miguu unasema Mungu ni wa rehema atanitendea. Hapana. Dalili za mtu kuasi. Namba moja, utaanza kujigundua hivyo au utamgundua hivyo mtu huyo kwa kushindwa kuzingatia kwa umakini maonyo ya mafundisho ya neno la Mungu. Yaani unapoona mtu hayuko makini wala hazingatii mafundisho au maonyo ya kimungu yoyote anayoambiwa, yanaingia yanaanguka hapo hapo, lakini yuko kanisani na anaitwa ameokoka, hazingatii maonyo na mafundisho ya neno la Mungu, hayazingatii. Mnaelewa hicho Kiswahili? Kushindwa kuzingatia, haui serious. Tunasema kuna message zote zinazohubiriwa kanisani ni watu wa Mungu wanapaswa zichukue kwa umakini.
Makini, wewe sio hivyo. La pili, mtu anapojikuta kuanza kuwa na mvuto wa mambo ya kidunia, lakini yumo kanisani. Mvuto wa mambo ya kidunia unapokuwa mkubwa ndani yako kuliko mvuto wa mambo ya ufalme wa Mungu. Mumeelewa? Ninyi ni Waswahili. Mvuto wa mambo ya kidunia unaongezeka kila uchwao kwenye moyo na fikra na mawazo. Kwa lugha nyingine, upagani unafufuka. Himaya ya upagani inaanza kuwa na nguvu kwenye moyo wako kuliko ile himaya ya ufalme wa Mungu. Na hapo ndipo panampeleka mtu pole pole kuacha kumkaribia Mungu, anaacha kumsogelea Mungu. Mnaweza mkaanza kuona mtu anakuwa mvivu wa kuja kanisani, ibadani, makusanyiko ya vijana hataki kwenda, wamama hahudhurii, au akihudhuria anahudhuria kwa kubipu. Mnaelewa kubipu? Mimi wa bara nitajuaje kubipu? Ninyi wa mjini huku msijua bana. Kubipu ni kule kuonjaonja. Mnaelewa? Yaani mtu anakwenda kwenye makusanyiko labda ya vijana kwa kubipu mara moja, wiki tatu zinapita, hajui hayupo tena, ndio kaja. Kila siku anajifanya eti ana mambo mengi. Mungejua watumishi wa Mungu, oh, mungejua, oh, mungejua, oh. Kwa kweli tuko pamoja tu. Kiroho hicho alichokicheua cheua pale kwenye ibada saa hiyo kinamgusa na wabariki na 10,000. Mnamwagia sifa. Kaka fulani ubarikiwe. Mwenzenu yuko ICU. Anapumulia mipira. Hapo amekohoa tu kujulisha yuko hai, lakini yuko mbali. Mupo? Naomba niseme kutokana na udanganyifu wa dhambi ambao sasa umeanza kuingia moyo wa Mkristo huyu, pole pole anaanza kutokuanza kuiogopa dhambi, anaanza kabisa kutokuiogopa dhambi katika maisha yake, maana tayari alishajifungua huko. Na niwaulize swali, mumeshaona kuna watu wameokoka wako kanisani na wanaiba dhambi? Na nyinyi naongea na wanadamu, sio malaika. Mumeshaona kuna watu wameokoka kanisani na bado wanaiba dhambi, wanatenda dhambi? Ninyi hamjawaona. Mungu amewaona, na sisi wahubiri huwa tunajua wapo. Maana mkiwaona na ninyi mkisema tulishawaona. Haya, ninyi hamjawaona. Lakini nasema kutokana na huo udanganyifu wa dhambi ambao Mkristo huyu anakuwa ameanza kuukumbatia, hofu ya dhambi inaanza kutoka moyoni mwake au kwenye maisha yake, inamfikisha mahali mtu huyo sasa mpaka hawezi kuvutiwa na haki ya kuchukizwa na uovu. Hawezi kuvutiwa tena na haki ya kuchukia uovu. Hata ukimkaliza kwenye kikao mnaongea, ukajadili neno lolote lililo kinyume cha mapenzi ya Mungu, atakuwa katika upande wa uovu kwa kujitahidi kukupunguza makali. Maana naona kama huo ndo maisha yangu na mimi. Hofu ya dhambi inapotea kwenye moyo wa mtu huyu hata kama yupo kanisani. Hizo zote ni dalili kubwa sana za kuasi. Kama mtu ukishapoteza hofu ya Mungu na dhambi kwenye moyo wako, maana yake wewe unaishi dhambini na uko kanisani. Mtu huyu hawezi kuwa na shida kuzini na vijana kanisani. Tena muwe makini. Akija mtu aina hiyo kanisani, hiyo ni nyoka. Na wapendwa, tulivyokaa fandi, mtu anaweza akaja huyo hapo kakuta anachezesha vijana wa kike kanisani, anamaliza. Ndiyo, si anajifanya tu hajaokoka wala. Mambo mengine ni aibu kuyaongea, lakini ni siri pia yanafanywa. Watu wanakuja hapa, mimi natafuta kuwa mwalimu wa kwaya, hamjamjua. Mnamwambia kaofundisha hapa kwaya, tutakuchukulia na chumba, tutakulipa. Akaenda huko Usukumani mahali fulani, kumbe anaumwa ukimwi. Akaenda alimaliza ile kwaya yote, wanawake waliokuwa kwenye kwaya ile wote walikufa. Kufa, kufa, wakazikwa. Majeneza tu yalipangana. Sio kila king'aracho ni dhahabu. Sio kila mtu anayekuja hapa ameshika Biblia anakaa na kiatu kinang'aa sana na vyuma, unasema yeye Bwana asifiwe sana. Muwe makini. Muwe makini na hao mama wanene wanene warefu. Jamani, na wafupi basi hao. Wanakuja hapa kanisani, story nyingi.
Yule mama akiniambia ana mambo mazuri sana, kumbe lile ni mchangudoa limeua watu. Unafika pale anakuambia sasa wewe mzee, ni wajanja, siku ya kwanza hawezi kukuparamia, njoo tena siku nyingine tuongee tena, uwe na muda mzuri sana, kula chakula ushibe, alafu uje sasa maongezi yaende vizuri. Imesikia kabisa kabisa. Ukiweza mwalike nyumbani kama ana nia njema, ukiweza nenda na mke wako. Nafikiri tuna roho wa Bwana, hatuna vifafa kiasi hicho eti kwamba naogopa kwenda kuongea na mtu kwa sababu nitaanguka dhambini. Kutenda dhambi ni maamuzi ya mtu. Kuna wangapi wamebadilishwa mahali akamwambia mwanamke, nisikilize kwanza, huna akili. Wamekemewa watu wangapi wakakataa? Watu wangapi wamevua mashati yao wakaacha? Kutenda dhambi ni maamuzi ya mtu, ila ni kweli mara nyingine tunatakiwa pia kufukuza yale mazingira mbali na sisi. Mnanielewa? Lakini sio kila. Kuna watu wameshakuwa, mmoja nimeona juzi wanamtangaza video yake kwenye WhatsApp, anasema ameua watu South Africa, Botswana na Bujumbura, sasa yuko Burundi. Akija kwenye mji wa mtu, labda mmemwona na wenzenu, mmeona hicho kipande. Mama mmoja nimeona wanamrusha, wanasema akija kwako usimkaribishe, akikaa pale anakula watu, sijui anaua watu wote anakula. Na wengi wanapitia milango ya makanisani. Tuweni makini wapendwa, mpo? Tuweni makini. Unajua, kutokana na ugumu huo wa moyo uliopoa wa muumini huyu, pole pole sasa anapuuza sauti na makemeo ya Roho Mtakatifu yanayokuwa yakijirudia rudia kwenye maisha yake. Madhabahu inasema kila siku. Mtu huyu akiwa hapa ibadani anaambiwa, hata leo unaambiwa, hata sasa unaambiwa, lakini anayapuuza. Hata asemi hii ni nafasi nyingine ya mimi kurekebisha maisha yangu na Mungu. Anatoka hapa anarudi kuishi vile vile, na jioni kesho, kesho kutwa atarudi kanisani. Mwisho ataanza kuzalisha waumini wake wengine humu mjengoni. Vibaya sana. Roho Mtakatifu amemwonya mtu huyu sana, hajasikia. Basi Roho Mtakatifu anahuzunishwa, anahuzunika, na ule moto wa Roho Mtakatifu moyoni mwa mtu huyu unazimika. Hatimaye mtu huyu, kwa kuwa moto wa Roho Mtakatifu umezima, maana amemhuzunisha. Biblia inasema vizuri, wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Amemhuzunisha, moto umezimika, haupo tena moto wa Mungu wala hofu ya Mungu moyoni mwake. Hatimaye mtu huyu anafanya maamuzi ya kujitenga na waumini wenzake. Hatua mnayoiona mtu ameamua kutoka kanisani ameenda nje, hiyo ni hatua ya mwisho ya mbali sana ya uasi wa mtu. Alianza pengine mwaka mzima, lakini bado yuko hapa kanisani. Sisemi haya kukuzomea, tunasema haya kujifunza na kuponyana. Kweli naamini. Nashukuru sana kuona mmeokoka. Nashukuru sana kuona mpo kwenye ufalme. Nashukuru sana kuona mmeitwa kwenda mbinguni. Naomba mkubali na mheshimu wito huu, lakini mkubali kukua kiimani. Kuweni katika misingi yenu ya kiroho, mvuke zile kazi za utoto, muwe watu wazima. Ifike mahali unasema, Pastor, leta semina hapa. Mama, nileteni, kuna plani zenu na vijana na kwaya na nini na nini, leteni. Mimi sijali hata kama na watu watano. Nyingine kuamsha chachu ya mwamuko wa kiroho kwenye mioyo yenu. Najua ninyi ni watu wazima, mtatendewa hiyo na watoto wenu. Na ndio maana wengine humu hata hamwatendei wazazi wenu hivyo. Kama mzazi wako mwenyewe humpi hata shati ya kuvaa baba yako au tumshukuru Mungu kwa neno lake. Baba, asante kwa neno la mchana. Naomba ulibariki neno hili likazae matunda mioyoni mwa watumishi wako. Sikusimama mbele yao kama hakimu, lakini nimesema kila ambacho Bwana Roho wako ameniwezesha kusema. Nimeongea nao habari ya kutokuwa wachanga. Uchanga ni hatua ya kwanza ya kila kiumbe hai ili kiishi. Tunaanza katika hatua hiyo ya uchanga, ndio awe mtu, awe mnyama, uwe mmea, lakini si halali na haipaswi kubaki wachanga, maana kusudi la kuzaliwa sio kitu kibaki kichanga. Yatamtoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Liponye kanisa hili Bwana, liwe salama.
Okoa kanisa hili na roho ya uchanga. Okoa kanisa hili na roho ya kuasi, roho ya kurudi nyuma, roho ya kutenda dhambi na roho ya kuipenda dunia. Naomba moto na nguvu za Roho Mtakatifu zitawale ndani ya kanisa hili. Umoja, mshikamano wa imani utawale ndani ya kanisa hili. Naomba vipawa, huduma na karama na roho ya kujitambua itawale ndani ya kanisa hili. Naomba Mungu uweke roho ya kifamilia ndani ya kanisa hili. Ninakushukuru Bwana kwamba upo na utafanya. Bariki uongozi wa kanisa, baba mchungaji, askofu, viongozi wanaosaidia huduma hii na waumini wote, kila mmoja atambue anafanya nini mbele zako kwa ajili ya ufalme wako. Libariki neno lako mioyoni mwa watu wako, nimeomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.